Benki ya NMB kwa kutambua umuhimu wa ubunifu imeungana nanyi katika wiki hii, na kwa kuwa elimu ndiyo inachochea ubunifu, na sisi kama benki ya NMB pamoja na ufadhili tunatoa platform maalum kama benki kuwakaribisha vijana kuja kufanya ubunifu, kufanya majaribio ya kiubunifu, na miradi ile tunaifadhili na inasaidia kuleta chachu ya maendeleo ya ubunifu Tanzania. Kwa hiyo kwa ufupi sana, Mheshimiwa Waziri, kwa nafasi hii tuliyopewa, tuwakaribishe vijana ambao wana bunifu mbalimbali waje kufanya majaribio yao pale benki ya NMB, NMB Sandbox ambayo inatoa nafasi ya ubunifu. Nasi tuko tayari kushirikiana nanyi kama wizara kuendelea kuhakikisha kwamba ubunifu unaotolewa, unaofanyika katika nchi yetu unaleta chachu ya maendeleo ya kiuchumi.
Napenda kutoa shukrani kwa wadau wengine wote ambao wameshirikiana na sisi kwa namna moja ama nyingine, na hasa katika ufadhili, kwa kutushika mkono kuhakikisha kwamba maonyesho haya yanafanikiwa. Napenda niwataje Enabel, programu ya Funguo UNDP, benki ya NMB, tunawashukuru sana. Na mwaka huu tunavyoenda nao, tunaanza ujenzi wa shule mpya za ufundi kama Tanga School, shule 100 kwa nchi nzima na vifaa bora kabisa kwa kuandaa mafunzo ya amali nyanja ya ufundi.
Wakati wa kilele cha maadhimisho ya kitaifa ya sayansi, teknolojia na ubunifu katika uwanja wa Jamhuri jijini Dodoma, moja ya maelekezo niliyoyatoa kupitia hotuba yangu ni kuunganisha maadhimisho haya yanayoratibiwa na wizara moja kuwa tukio moja linalokuwa na manufaa. Na leo nimefarijika sana kuona kwanza mmetekeleza, lakini pia viwango vya juu vya maonesho ya mwaka huu unatoa taswira pana ya utekelezaji wa masuala muhimu yaliyoko chini ya dhamana ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, na ametoa nafasi ya wasomi na wabunifu wote wa ngazi mbalimbali kuja hapa kuja kuonyesha umahiri wao.
NMB Bank, karibu yako.